J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Naam, leo ni Oktoba 12 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, tuweze kuwa pamoja kuweza kuzungumza michezo. Mimi naitwa Clinton F. Maki Bode Sabro Machine Ball Computer. Niko hapa kwenye microphone ya J&R Mtita TV, microphone ya ushindi kabisa ambayo inakujuza taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa ligi kuu ya NBC imeweza kusimama kuweza kupisha heka heka na mbilinge mbilinge za michezo ya kimataifa kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco. Na Taifa Stars, wiki hii ni wiki yetu ya muhimu kweli kweli, kwani tunafahamu kabisa tarehe 15 tunakwenda kucheza dhidi ya DR Congo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka hivi sasa zimebaki siku tatu kuelekea kwenye huo mchezo, na tayari viingilio vishakwisha kuweza kutangaza. Ni nguvu ya buku mbili tu kwenda kuishuhudia Taifa Stars ikiweza kuvana na DR Congo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbali na hilo, tunafahamu kabisa hivi sasa tetesi za usajili zikiwa zinaendelea, baadhi ya wachezaji wakihusishwa na timu tofauti tofauti, lakini hivi sasa tutazame kwenye Sports Info, taarifa za kimichezo kupitia mitandao ya kijamii. Wachambuzi wa soka wameandika kitu gani ambacho wameweza kutujuza kuelekea kwenye siku ya leo. Tukienda katika ukurasa wa Instagram wa mchambuzi wa soka Hans Rafael Mwombeki kutoka Crown FM ameweza kuandika kuhusiana na Elie Mpanzu, mchezaji wa Simba Sports Club. Ameweza kumposti picha yake akiwa anauzwa Simba Sports Club akifanya mazoezi. Ameandika Hans Rafael, kasi, ujuzi, ufanisi na ujanja wa kuwatoka walinzi wa timu pinzani ndiyo silaha ya Elie Mpanzu. Trust me, usajili ukikubali unakwenda kuwapeleka Simba next level. Imagine kulia una Mpanzu, kushoto una Ahoua, kati una Ateba, alafu kwenye namba 10 una Awesu Awesu. Akaweka emoji za kucheka, akaandika this is Simba bwana, akaweka emoji za kuweza kupiga makofi kwamba yeye anaamini Elie Mpanzu ana uwezo mkubwa sana, amebarikiwa kuweza kuwa na kasi, amebarikiwa kuweza kuwa na ujuzi, amebarikiwa kuweza kuwa na ujanja wa kuweza kuwatoka walinzi wa timu pinzani, lakini pia ndiyo silaha yake Elie Mpanzu kwenye namna ambavyo amemtazama, na amewahakikishia Simba kama atakwenda kuweza kukliki basi atakwenda kuweza kuwafikisha Simba next level, yani level nyingine kabisa, hususani katika michuano ya kombe la shirikisho ambayo Simba hivi sasa wapo katika hatua ya makundi. Lakini hakuishia hapo. Hans Rafael Mwombeki ameposti kipande cha interview ambacho amefanyiwa na bodi ya ligi pamoja na NBC ambao ndio wadhamini wa ligi kuu ya NBC, wakiweza kumuuliza maswali. Una namba 10 watatu kwenye kikosi chako au kwenye timu yako. Una Faisal Salum, una Charles Ahoua kutoka Simba Sports, lakini pia una Stephane Aziz Ki. Wanakuambia uchague machaguo matatu kati ya Ahoua mchezaji wa Simba, Faisal mchezaji wa Azam, Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Young Africans. Yeye ameweza kupewa machaguo matatu. Mmoja ambakishe kwenye kikosi chake, mmoja amuuze, mmoja amwanzishe kwenye kikosi chake. Hans Rafael akachagua Stephane Aziz Ki ndiye aanze kwenye kikosi chake, alafu Faisal Salum atamweka substitution kwenye kikosi chake, alafu kama kuuzwa basi Charles Ahoua ndiye angependa kuweza kumuuza.
Sasa fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo. Kwenye kikosi chako na wachezaji hawa watatu: Charles Ahoua kutoka Simba, Feisal Salum kutoka Azam Football Club, Stephane Aziz Ki kutoka Young Africans. Nawe fanya machaguo yako. Mchezaji gani ambaye utakwenda kuweza kumwanzisha kwenye kikosi chako? Mchezaji gani ambaye utakwenda kuweza kumweka substitution kwenye kikosi chako? Lakini pia mchezaji gani ambaye utakwenda kuweza kumuuza? Weka listi yako hapo, itakuwa ni vyema zaidi kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, yani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Tanzania wote ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi zinapatikana maeneo ya Buguruni Zana mkabala na kota ya polisi, Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni, maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Fursa ni kwako kuweza kwenda kupendeza, kuweza kutengeneza muonekano wako kuwa wa kijanja zaidi. Unakwenda kuweza kutengeneza muonekano wa kijanja kwenye mahitaji tofauti tofauti. Upande wa saluni ya kiume unakwenda kuweza kunyolewa mtindo wa kisasa wote ule ambao unahitaji kwa nguvu ya buku mbili tu. Lakini pia kwa upande wa saluni ya kike unakwenda kuweza kufanyiwa simple makeup kwa shilingi 5,000. Kuosha saluni ya kiume ni bure kabisa. Kwa saluni ya kike kuosha pamoja na kubodrai ni shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Skrabu inaanzia buku 3 na kuendelea. Fursa ni kwako kuweza kufika kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe la J&R Mtita Unisex Salon ukapate kupata huduma bora zaidi. Lakini hivi sasa wana program maalum kabisa na mahususi ambayo wamekuja nao kama kifurushi kipya kwako mteja wetu. Kifurushi hiko ni kipi? Ni graduation offer. Tunafahamu kabisa hivi sasa ni kipindi cha mahafali kwa shule za sekondari pamoja na vyuo mbalimbali. Kwa kama unahitaji huduma ya kunyolewa au kupatiwa huduma ya kukupendezesha kwenye mahafali kwa wale wamiliki wa vyuo au wamiliki wa shule, fursa ni kwako kuweza kuweka booking ndani ya J&R Mtita Unisex Salon kwa kuweza kuwapigia simu namba 0747 884 112 kuweka booking ili waweze kukufikia au kukufuata popote ulipo, waje kuweza kukupatia huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Mimi nikushukuru sana. Naitwa Clinton Mark Board and Sabro Machine Ball Computer na unguruma kupitia microphone ya J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.